Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Piga tu. Si hawezi hata.
Mirindimo ya mabomu ilizua taharuki miongoni mwa wananchi, wengine wakikimbia kukwepa kukamatwa na polisi baada ya kukuta magogo katikati ya barabara na rundo la nguo tayari kwa kuchomwa moto, hali iliyowalazimu askari polisi kuwaondoa, ambapo baadhi ya wananchi wamelalamikia hatua ya polisi kukamata watu ovyo.
Matatizo wanao sisi tulikuwa tunakula. Baada ya kumaliza kula, vijana wa mundano wauza duka wametoka, wamekaa nje. Iyo wanataka kutoka nje wananawa tu, wale askari wameingia. Bila kuwaona wale kama wapo uwana walikuwa wananawa. Sasa ule mlango ulikuwa wazi. Baada ya kuwachungulia walipowaona ndo wakabidi waingie mule ndani. Sasa sisi tulivyoona kama anataka kutuingilia labda anataka kututia mabomu, tukabidi mlango tufunge geti. Baada ya kufunga geti wao ndo wakabomoa lile geti.
ITV pia imeshuhudia mmoja wa wananchi aliyejaribu kupita pembezoni mwa barabara akikamatwa na kuamriwa chuchumai chini kisha kuambulia mkongoto asiyoutarajia, ambapo mmoja wa wananchi akizungumzia dirishani na baadhi ya waliojitokeza barabarani, wengi wao wakiwa ni vijana, wakiongea kwa hofu ya kukamatwa, walikuwa na haya ya kusema.
Mapolisi wa hapa wanatembelea magari hawana vyeo. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tulichokuwa nakiomba tu kwanza, sasa hivi tunachohitaji sisi amani, au sio bwana? Na amani yetu sisi kwanza, la kwanza watutolee polisi wote waliokuwepo hapa. Umeona bwana? Hawa mang'ati sio solution. Solution mzima watutolee polisi. Umeona bwana? Polisi waliokuwepo sasa hivi sio fresh, kwamba wengi ni Wasukuma. Yaani hata kama polisi wa pale ukienda na tatizo dogo tu, ukisema mimi Mdengereko, tulia. Ukisema mimi Mdengereko, basi yani sababu zake ni manundu.
Yani hali hii kwa kweli tumeomba yani suluhisho. Kama ni tatizo la wafugaji na wakulima, basi viongozi husika wakae waelewane. Yani kwa kweli tunapata shida sana, watoto wanasilika, madawa hamna, vyakula hamna. Hali kama hii
Labda hii hali imeanza saa ngapi?
Imeanza tokea juzi alivyouawa mzee.
Kufungiwa nyinyi ndani hamna kutoka.
Yani sio kufungiwa, tunajifungia wenyewe kwa sababu hapo unavyoona, umeona nina ndoo ya maji mimi. Nakuaga mabomu hapa, ninanawa, nafanyaje?
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kituo cha polisi Ikwiriri, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Kamanda Ernest Mangu, pamoja na kukiri kuwakamata vijana 50 aliodai baadhi yao ni wahuni na kuwafikisha mahakamani, lakini amekanusha kutokea kwa vurugu baina ya wakulima na wafugaji, ambapo amesema wanamshikilia mtoto mwenye umri wa miaka 12 anayedaiwa kugombana na marehemu Shamte Seifu Mtawangale.
Chanzo cha hizi vurugu, hakuna taarifa yoyote ya kifo na wala hakuna taarifa yoyote ya majeruhi. Na labda niseme pia si kweli kwamba hizi zilikuwa ni vurugu za wakulima na wafugaji. Hizi zilikuwa ni vurugu za vijana wahuni wa hapa Ikwiriri mjini wakitaka tu kupora, na ndivyo walivyofanya kwenye maduka na kwenye nyumba za watu na hata kule kwenye mashamba ambako wamepora mifugo na kuchinja.
ITV pia imezishuhudia familia kadhaa za wafugaji ambao miongoni mwao maboma na nyumba zao ziliharibiwa na mifugo yao kuchinjwa na wakulima. Wamejisalimisha katika kituo cha polisi Ikwiriri kuhofia usalama wao, ambapo kwa mujibu wa kamanda Mangu amesema wanasubiri uongozi wa wilaya kuwasaidia kupata huduma za kijamii.